Naam, nakusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV. Hatimaye leo ni siku nyingine tena katika kipindi chetu mgeni wa siku, nipo naye mheshimiwa hapa unayemuona pembeni yangu, na hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Naam, siku ya leo nimeamua kuwa na kufanya mwaliko rasmi kwa mtu mzee kabisa, mtu ambaye mimi namheshimu zaidi ya kawaida, zaidi ya heshima yenyewe. Lakini kabla ya kwenda mbali tupate kwanza matangazo.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Wax Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 467607304330. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Leo sina makuu kama shetani mbele ya tupatupa, lakini nimekuja na hili moja tu ambalo ningependa tuweze kulisikia kutoka kwa mzee. Mzee, habari yako?
Salama salimini.
Natumaini uko salama.
Naam, hamna shida kabisa.
Nitaomba uweze kueleza watu majina yako.
Naam, najulikana kwa jina la Mazambi Mpenge wa Kulitete.
Good. Kama unavyosikia hayo majina ya kizee hayo, majina ya zamani, majina ya ukoo. Habari za siku mzee wangu?
Hakuna shida kabisa, tuko salama, jamaa alijambo,
Vipi bibi mzima kabisa?
wote hawajambo kabisa, kama jinsi wanasema kwetu wanakaza.
Yes. Hapa tupo AC Company TV. Unaona je mazingira ya hapa?
Unajua AC Company ni kitu ambacho kwa kweli ni cha ajabu Uvira.
Yeah.
Wakati mwingine naweza kusema kwamba ni walimu wa wengine.
Yeah.
Walimu wa wengine, yani mwanzilishi wa kitu. Kama jinsi Wanalingala wanasema kwamba huyu mtu mwenye kuonesha njia wakati fulani anakuwa mbele.
Ndio.
Ndio.
Asante sana, tunashukuru sana kwa hizo baraka ambazo umetupa kwa kweli. Kwa sauti yako tuseme kwamba sisi ni walimu. Hiyo nimesema kwa mujibu wa maelezo ambayo umeyasema wewe. Na siku ya leo nimeamua kukuita kwa ajili ya jambo moja ambalo lilinishangaza kipindi nilipokuwa napita sehemu hivi nikakuta kuna watu wapo location wana shoot filamu. Lakini katika kuangalia angalia kwangu hivi nikaona na wewe ulikuwepo pale. Sijui ulikuwa unawahudhuria au vipi?
Hapana, mimi ni mwigizaji, najaribu kufanya kazi hiyo kama kawaida, taratibu, kwa kweli nafanya hiyo kazi bila shaka.
Ha? Kwa hiyo mzee wewe ni msanii.
Naam, mimi ni msanii, acha niseme kwamba mwenye kukamilika.
Aise jamani, ile jambo jipya kabisa hili. Kwa maana katika Uvira kupata wazee wasanii. Mzee umeanza kuigiza tangu mwaka gani?
Nina miaka karibu 5 sasa, tumefanya hiyo kazi ya filamu na ni hivyo tumekuwa na hiyo kiu ya kujaribu pia kuwafunza wengine. Unajua, wanasema kwamba mzee ni mtu ameisha kuona mengi.
Yeah.
Wakati fulani tunaweza kupata nafasi ya kuwafunza wengine kitu ambacho tumeona labda cha kupata nafasi ya kuendeleza jamii yetu.
Asante sana. Na hivi tangu uanze kuigiza filamu hadi kufikia sasa una filamu ngapi ambazo ushawahi kutoa?
Ni moja ndio nimeigiza, isipokuwa zamani katika hali ya utoto ndio nilikuwa nina fanya michezo ya kuigiza zaidi.
Wow.
Nilikuwa nafanya michezo ya kuigiza zaidi, lakini kwa filamu ni moja tu ambayo nimesha kushiriki ndani na imetoka kweli, imetembea na imeonekana kuwa safi kwa wengi.
Imeiti kabisa. Vipi mzee, kutokana na jinsi ulivyoanza kuigiza tangu ukiwa kijana mtoto, umeona kweli kwamba hayo mambo ya usanii unayaweza kweli au kwa sababu tu ni kitu ambacho ulikianza tangu zamani?
Hapana, mimi mwenyewe kwanza ni mwalimu.
Yeah.
Nafunza kwa shule ninafunza, pia kwa kanisa ninafunza.
Yeah.
Na upande wangu mimi naona unapotazama hali ya watu Ukiona kwamba mtu anaweza kupata nafasi nzuri ya kupata mafunzo kwa hii njia, unakwenda kwa hii njia unaweza kumpata zaidi. Ndio kitu ambacho kimenifanya kabisa na mimi nione kwamba sababu sinema kwa leo inatazamiwa na wengi. Unaweza kuwakuta watu tangu asubuhi mpaka jioni, wengine wanaunguza hata viungu, wengine wanasahau hata kufanya kazi, anafuatilia sinema tu.
Yeah.
Zaidi sinema fupi fupi, zile seri wanazifuatilia zaidi, na katika hali ya wao kuwa utakuta ndani mlikuwa mafunzo fulani fulani wanayashika, mlikuwa misemo fulani fulani wanayashika, na mimi nikaona kwamba lazima na mimi nichangie kwa njia moja ama nyingine kupitia hii nipate kufunza jamii yetu.
Oh, yeah. Sasa mzee, ukawezaje kumudu usanii wakati unajua ukishafikia mzee hivyo majukumu yanakuwa ni mengi sana. Sasa ikawaje hadi ukafikia kuweza kumudu usanii?
Mipangilio yenyewe ya kazi ndiyo shida, na hiyo ndio sababu kwa kweli siingie zaidi katika usanii kutokana na shughuli za maisha. Unajua sisi ni kama jinsi unasema ni watu wazima, tuna jamaa, inabidi wakati fulani upate kutafuta chakula. Labda ukiona huku haitoi zaidi unakimbilia huku, wakati fulani ukaacha mji ukasafiri kwenda mbali. Ilionekana kwamba kwa kweli lazima tu tupambane, lazima tupiganishe pamoja na maisha yetu ya kawaida ya kikazi, tufanye kazi na pia pamoja na hiyo tuelimishe jamii, na ndio kitu ambacho kwa kweli kimenifanya kwamba nichangie kwa kila wakati kujaribu kuelimisha jamii zaidi katika hali ya sinema.
Jamani, ile jambo mimi naona kama mzee anatufanyia ni porojo tu hapa. Huyu sio msanii huyo. Sababu ukimwangalia tu sijui kama anafanana na msanii. Mimi naona hapa nina mzee wa kanisa hapa jamani. Mzee, kweli wewe ni msanii? Sababu mimi bado nashangaa kuona mzee kama wewe hapa Uvira ukiwa msanii.
Ndiyo, kwa kweli inabidi labda kwa wale ambao wangejaribu kutazama sinema ambazo tumeisha kutoa, wanaweza kutazama hiyo na watasema labda basi wao pia, sababu wakati mwingine nikijitapa mimi naweza nikakosea, lakini inabidi wao pia watatazama na waende kutazama zaidi, wanaweza kusema huyu anastahili au hastahili.
Da. Aise, mzee, siku ile turudi sasa kwenye mada yetu. Sababu unazidi kunichanganya. Mzee, naona kama unazidi kunichanganya hadi kichwa kimewaka moto kabisa, inabaki tu kidogo kichwa kitoe moshi. Mzee, kama wewe ukaigiza, kitu gani haswa kilichokupa msukumo wa kuingia kwenye sanaa?
Kitu ambacho kimenifanya niingie kwenye sanaa, cha kwanza ni kuelimisha jamii, sababu upande wangu mimi sipendake kuona vitu viovu, vitu vichafu ambavyo ndio leo vinatawala.
Yeah.
Leo kuna kutana kwa jamii yetu tukizungumzia kuhusu mazingira, utakuta mtu anatoa uchafu nyumbani kwake anakuja kuyatupa barabarani.
Da.
Kwangu mimi inanikera, na wakati inanikera huwa sipatake nafasi ya kuweza kukaa kimya. Awe mama awe mtoto, nitamuita kwa utaratibu, sababu Mungu pia amenipatia hiyo hekima. Nitamuita kwa utaratibu nakwambia, hii unafanya sio vizuri, unatoa uchafu nyumbani unautupa hapa, sio vizuri.
Wow.
Na hii imenifanya kwa kweli nione kwamba lazima tu niendelee na hali ya kuelimisha wengine, na kwa usanii, kwa filamu zaidi inachangia, kama jinsi nimekuambia hapo mbele kwamba filamu inatazamwa na wengi, na mwenye haukuwa unalenga atapata ujumbe ambao wewe unakuwa nao katika hali ya kumwelimisha, kumwadibisha.
Ndio. Kwa hiyo hapa jamani, tunaye mdogo wake Sulemani kwa hekima. Maana hapa hii hekima aliyo nayo hapa, da. Hebu tumeze mate kidogo ili kwamba turudi studioni tena.
AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Naam, mzee, kwenye filamu hii ambayo mmeweza kuigiza hivi karibuni ya Hero of Village, wewe ulichukua nafasi gani? Ulicheza kama nani?
Mimi nimechukua kama mzee wa mji, mzee wa mji, tuseme mzee wa busara, na kama jinsi nimekuambia hapo mwanzoni kwamba ni ule mzee ambao au wanaweza kumsapoti au wakamuita mchawi kutokana na hali yake ya kuwa. Yaani mimi nimechukuliwa kama mzee wa mji mwenye kuelewa pia kile ambacho vijana wanazungumza zaidi kwa ajili ya afya. Leo watu wanakunywa maji machafu, hawawezi kutia dawa ndani ya maji, kisha wakati anapata magonjwa ya kuhara wanasingizia uchawi. Anapewa chandarua ya bure, kisha anaifanya na kwa upango ya kufunga lengalenga mbuzi wasikule lengalenga, kisha analala bila kujifunika kwa chandarua, anaumwa na mbu, anapata malaria, Mchawi anaonekana, na kumbe ni mambo ya upuuzi ndio imesababisha yoyote, bwana mtangazaji.
Yeah. Na huyo mzee wa sura imekunja maana kama mabati.
Basi tunajua wanasema sura ikikunjama na pia macho yanakuwa kijivujivu, inaanza kufanana paka, basi watakushakia tu.
Utakuwa mchawi tu.
Utakuwa mchawi.
Da, mzee tunamaliza. Vipi unaweza ukawaambia watu nini wanaotufuatilia kwa muda kama na huu kuhusu mzee kuingia katika sanaa?
Jameni, wazee wa umri wangu hata wa umri wa kunizidi, ingieni katika sanaa. Ingieni katika sanaa tupate nafasi ya kuadibisha jamii yetu. Ukweli ni kwamba kwa mambo ya kimaendeleo leo jamii inaharibika, inaharibika. Lazima mzee uingie katika sanaa kuadibisha jamii.
Da. Mimi sijui nisemeje hapo, maana laiti kama ningelikuwa mzee na mimi ningeingia kwenye sanaa, lakini bado mimi kijana watakuja kuniona muuni.
Vijana wengine wanatia tentire bwana ili hivi zionekane. Tia tentire tu utafuata taratibu nyuma yetu.
Lakini mzee, hivi ikitokea kwenye filamu tunataka kumaliza, ikitokea kwenye filamu inasemekana kwamba wewe utacheza nafasi ambayo utacheza kama rasta na inabidi uweze kusuka nywele, uko tayari kufanya hivyo?
Lazima nifanye ili kwamba nipate kuprofite, nipate kupata hiyo nafasi ya kumhamasisha yule mwenye ninahitaji. Ninahitaji apate hiyo hamasa ambayo tunataka. Kama ni rasta, unajua kuna wengine hata mimi sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kunywa pombe, lakini naweza nikachukua hiyo chupa kuonesha kwamba labda mimi nikilewa mzee na kisha naanza kukojoa ovyo nitaonekana sifai.
Yeah.
Pia ninaweza kuwafunza watu kupitia hiki kitu hiki kinaweza kupeleka ovyo. Ndio ukiniambia mambo ya kirasta nitie dread, naweza nikatia ili kwamba niadibishe jamii yetu.
Alafu ukute mzee mwenyewe ameweka dread. Da! Aise, sitakukimbia njiani lakini.
Ukikimbia itakuwa tu ni kwa sababu unaniwazia vibaya.
Yeah.
Lakini ungeniangalia kindani na ungenielewa, ungesema huyu mtu anafaa katika jamii, usingenikimbia.
Mzee, mbele ya kamera msalimie bibi.
Naam, asante sana, ninashukuru sana mke wangu Bi Zawadi Mama Justine, upokeze salamu kutoka kwenye studio ya AC Company.
Wow.
Pia ninawasalimu watoto wangu wote, kama jinsi Mungu amenijalia watoto 11, siwataji majina hapa, nyote nawasalimu na Mungu awabariki. Na Wakristo wote, hata wale wasio Wakristo, Waislamu wote tunawapenda sana, tuko nanyi na tuendelee kuwa pamoja.
Amin. Na vipi una baraka gani ambazo utawapatia watazamaji wa AC Company TV na wanaotufuatilia kwa muda kama na huu?
Kwao nawaambieni kwamba msiishie kutazama hili ambalo tumezungumza hapa, labda chini na juu kuna mengine ambayo hukuyaona, yafuatilie kwenye AC Company, utapata mambo mazuri kama jinsi ninavyojua mimi, utapata mambo mazuri na mazuri mengine yanakuja. Mungu awabariki sana.
Bana, tumefika mwisho wa kipindi chetu Mgeni wa Siku, ambapo ulikuwa nami Raja Le Prince na tulikuwa naye mzee Mazambi kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kuhusu sanaa na uzee. Kwa maana katika Uvira wazee katika sanaa wao wanaonekana kwamba wamekosa kazi, ndio maana wamejiingiza kwenye sanaa. Lakini mzee amekwenda kutuonesha kitu gani ambacho kipo on his mind. Now, tukutane katika kipindi kinachofuata hapo baadaye. Hii ni AC Company TV, hala msiki.